Ndio.
Hauhitajiki kuwekeza kwa kelele. Mara moja mtaje mtu fulani, huyo mtu tutamtaja sisi wenyewe.
Akifanya vizuri uwanjani.
Akifanya vizuri tutamtaja sisi wenyewe. PSG kazi yake ya kwanza aliwaomba viongozi wa PSG wamsikilize. Umeona, cha kwanza mwacheni kwanza Kylian Mbappe aende. Shangilia ni Waafrika wenzetu.
Ndio, ndio, ndio.
Si ndio Chagamba? Lakini Chagamba, kitendo tunachokifanya kwa Cape Verde tujiulize sisi hatuwezi.
Hatuwezi, ndio maana hatupo au?
Tunaweza.
Unaweza wapi?
Tunamsifia kipa Cape Verde, Chagamba nafikiri kakurupuka. Yule mwanamume ana miaka 40 ndio anakuja kupata umaarufu.
Msimu uliopita ndio kijana alijitia chuma mwenyewe.
Msimu uliopita Ladack Chasambi.
Eh.
Ah, wewe sio kweli wewe.
Sio kweli nini?
Kakosa goli mbili pale.
Nani? Yanga eh?
Huyo Fountain Gate. Raundi ya kwanza dirisha kubwa. Chagamba Azam katupiga kihalali.
Tena kihalali kabisa.
Mtibwa anatulazimisha suluhu kihalali.
Ndio.
Sasa kuhusu Allan Okello, kuhusu usajili wa Yanga wa dirisha dogo akina Allan Okello kipindi hiko Yanga ametoka Champions League.
Ndio.
Leo hii ndo anaongoza kumsifia Allan Okello. Aliyotokea PSG anachukua Champions League mbili. Na huyu huyu Luis ndio alichukua kombe mbele ya PSG akiwa Monaco.
Mfululizo. Ngoja bwana. Huyu ndugu yako.
Wa faida kwa sababu so undugu tu, huyo ndugu yangu wa faida.
Mbona? Mbona? Maana kile anachokizungumzia anasema kweli.
Huyo si mtu wa mpira.
Ah.
Chagamba si mpira unaonekana bwana.
Mambo ya wazi uongo.
Mpira ni mambo ya wazi.
Chagamba, hii inawezekana. Ndio maana leo hii Simba na Yanga haiwezekani kwa sababu hawapo tayari kwenda kushindana. Timu ina miaka 90 na miaka 91. Tunagombania robo finali Champions League, ndio mafanikio. Anashinda michezo yake yote.
Ya kwangu yote.
Uwezo huo anao. Yanga alishacheza michezo 9, akachukua ligi kwa pointi 1.
9.
Michezo 9. 9.
Pointi imeshikiliwa pale pale.
Pointi 1. Wewe rudi nyuma, rudi nyuma. Cape Verde tulikuwa tunapiga nje ndani, tunalamba kama asali ya nyuki wadogo. Tam. Au sio Cape Verde hao?
Dawa. Karibu Finest, karibu Touchline, karibu mahali pekee ambako leo tunauzungumza mchezo wa Spain dhidi ya Cape Verde ambao umewaacha watu wengi midomo wazi, ikiwemo mimi pia ni mmoja kati yao. Lakini usisahau ya kwamba mbele yako yupo KingBet ambaye anakurudishia mara 150 ya dau lako iwapo iko timu moja tu ambayo itachana kwenye mkeka wako wote. Usisahau iko hivi, umebeti mechi zako 10, 9 zimetiki, moja imechana. Tunakurudishia mara 150 ya dau ambalo umeliweka kama dau la mkeka wako. Hao ndo KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Bila kusahau tuko na Serenity Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ili kuiweka sawa kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, ikiwemo huduma ile mimi niipendayo sana, sauna inayokutoa sumu pamoja na taka mwili. Hao ndo Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi, lakini pia iko huduma ya stima, iko huduma ya masaji pamoja na scrub. Na habari njema zaidi kutoka Twende Ride ni kwamba hivi sasa inapatikana Morogoro, inapatikana Dodoma. Wote ambao mlikuwa mnalingiwa na walioko Dar es Salaam kwamba wao ndio wanaofaidi Twende Ride peke yao, kama uko Dodoma unaipata Twende Ride, kama uko Morogoro pia unaipata Twende Ride. Huu ni usafiri haraka, salama na rahisi mno. Unachotakiwa kufanya wewe ni kudownload application ya Twende Ride inayopatikana Apple Store ama Play Store. Jisajili na ujiunge na uwe mmoja kati ya wanajamii ambao wanafaidi huduma nyingi sana kutoka Twende Ride. Unayemuona hapo ni Miraji Mara Moja Che Guevara, anayezungumza naye ni pacha wake mkubwa. Kushoto kwa Miraji Mara Moja ni kaka yake kabisa wa kuzaliwa naye. Hapa niko stesheni asubuhi kumekucha, baada ya kutoka nchi ya watu. Miraji sema nchi ya watu. Ah, sorry. Sema nchi ya watu.
Nchi ya watu.
Mimi nilikuwa nchi ya watu.
Ulikuwa nchi ya watu?
Ndio.
Ah.
Hujaniona?
Hapana, sijakuona.
Ona huyu. Eti huyu hajui.
Anajua mwanangu.
Anajua eh?
Ila kazima data.
Amezima mwanangu.
Ah, nilijua mwanangu. Kanitonya hapa mwanangu.
Ulijua amekutonya. Kwa hiyo mwenyewe hujaona wa nini?
Eh. Ah, mimi sijaona.
Wewe?
Kweli mwanangu sijaona.
Ah, kweli nimegundua nabii akubariki nyumbani.
Amezima data. Nimemuaga huyo.
Ulimuaga.
Si mwanangu, ndugu yangu.
Afu hajui kama mimi nimegonga mihuri minne.
Nikamwambia mwanangu, mwanangu mimi naenda jirani.
Ehe.
Nimepata mwaliko
Ndio.
kutoka kwa chama langu Police Kenya kwenda kucheki fainali na Tusker.
Ndio. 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 Ndio.
Tumepoteza fainali.
Ngoja ngoja. Finali unajua kama Kenya Police amepoteza?
Ya, najua.
Yaani finali anajua Kenya Police kapoteza, ila wewe kuwepo kule hajui.
Anajua mimi nimemuaga, si ndugu yangu.
Ah.
Wewe anafanya makusudi.
Kajizima data. Kuna kitu nimemwambia hapo kachoka oi.
Amechoka oi.
Ndio maana kaizima data asubuhi.
Ngoja kwanza Miraji, hebu tuzungumze kinachoendelea kule kwenye mchango wa watoto yatima kabla sijafungulia booster kwanza.
Cha kwanza tunawashukuru sana familia.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awajalie umri mrefu na afya njema.
Ndio, ndio.
Ule mchango tuliopitisha wa dharura wa kodi, Insha Allah Mwenyezi Mungu katufanyia wepesi, ule mchango umetimia.
Kwa ajili ya kodi. Ndio.
Na tuliahidi kuupeleka Jumapili Ila tulipata safari ya dharura kwenda Kenya.
Kweli. Ndio.
Tulipata mwaliko kwa chama letu Kenya Polisi.
Ndio. Ndio.
Chairman wa Kenya Polisi alitupa mwaliko, Mwenyezi Mungu amweke, kwa sababu kitu alichokifanya yeye ni kitu kikubwa sana. Tumeenda kuandika story ya mpira, tumekuwepo kwenye tukio la mpira. Sasa insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Leo kidogo tunaenda kwenye majukumu yetu kwenda kusaini kama tumerudi salama. Insha Allah kwa siku ya kesho kama sitakuwepo mimi atakuwepo Chagamba, atapeleka ile pesa ya kodi na Chagamba ataenda hewani. Dunia itajua kama tumekabidhi kile kiasi, mona, na wasimamizi wa kituo watapewa fursa ya kuongea, mona, na kutoa shukrani zao, na michango yetu ya kupeleka chochote kitu ilikuwa chini sana kwa sababu watu walikuwa wana focus kwa ajili ya kodi.
Ndio. Kwenye kodi.
Sasa tunarudi kwenye michango yetu ya kupeleka chochote kitu, na ile michango tupo chini, tupo chini zaidi ya chini. Ni ngumu tunapoelekea kwenda kuvunja rekodi yetu.
Ndio.
Rekodi yetu nyingine tumeiongeza kwenda kulipa kodi. Ile ni rekodi mpya ujue.
Ndio.
Lakini kurudi kwenye rekodi yetu la tukio lililopita tupo chini. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye michango yetu ya kupeleka chochote kitu.
Sawa. Nambari ya mchango amba kama ukihitaji kushiriki ama mawasiliano ama maelekezo 0769434967. Kaji kwenye moja kati ya kitu ambacho jana ulikizungumza asubuhi wakati tunazungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Pamba ambao ulifanyika juzi.
Ndio.
Ulisema iwapo unahitaji timu bora, unahitaji kuwa na golikipa bora na unahitaji kuwa na striker bora.
Ndio. Ndio.
Jana mchezo wa saa 1 usiku, finali za World Cup, ilikuwa ni mechi kati ya Spain dhidi ya Cape Verde.
Ndio.
Ndio ulisema wale Cape Verde tulikuwa tunapiga piga eh?
Ndio.
Tumepiga piga eh?
2024 tumewapiga sana.
Ah, piga piga sana.
Juzi tu hapo, juzi.
Sawa.
Sijui unanielewa.
Jana wameisimamisha dunia kuishangaza ya kwamba Cape Verde hawajaingia kwa bahati mbaya. Jana zilikuwa sanaa hizi ya kuzuia na kushambulia. Cape Verde anamuonyesha Spain namna ya kuzuia, Spain anamuonyesha Cape Verde namna ya kushambulia. Mwisho wa siku mechi imeisha bila bila. Wawekezaji jana wamesonya mno, lakini naomba nikwambie kitu, kama kuna mtu ambaye ameshikilia sare ya Cape Verde ni golikipa wa Cape Verde,
Ndio man of the match. Ndio man of the match mchezo wa jana.
the man of the match.
Sijui unanielewa Chagamba. Na Cape Verde walikuwa wanashambulia Spain kwenye mashambulizi ya kustukiza.
Peke yake.
Ila hawakuwa makini kwenye kutumia nafasi.
Ndio.
Ndio tunarudi pale pale Chagamba. Ukitaka kutengeneza kikosi cha ushindani, anza na vitu viwili. Anza na kipa bora, anza na striker bora. Kuna kipindi unahitaji pointi moja.
Moja kama jana ile.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa pointi moja nani ya kuibeba Chagamba? Mabeki, viungo watafanya majukumu yao. Je, kipa anafanya majukumu yake?
Ya kuizuia hiyo moja hiyo.
Kuna majukumu mengine Chagamba kipa anatakiwa hajitoe zaidi ya kujitoa. Ushanielewa?
Jana hiyo.
Ndio kipa wa Cape Verde Chagamba.
Vozinha.
Sasa Cape Verde walikosa kwenye kutumia nafasi tu.
Basi.
Wangekuwa na ukatili kwenye kutumia nafasi, kwenye mashambulizi yao ya kustukiza, Cape Verde jana walikuwa wanaikausha mechi. Chagamba, nakwambia kitu kimoja. Mchezo wa mpira Chagamba hauhitaji kelele.
Yaani kivipi yani?
Mchezo wa mpira Chagamba unahitaji kuwekeza kweli. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hauhitajiki kuwekeza kwa kelele. Mara moja mtaje mtu fulani. Huyo mtu tutamtaja sisi wenyewe.
Akifanya vizuri uwanjani.
Akifanya vizuri tutamtaja sisi wenyewe. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja, akiwa mchezaji, akiwa kiongozi. PSG unaijua ile?
Naifahamu vizuri.
Unaifahamu PSG?
Ndio.
PSG nyuma ya pazia kuna mwanamume mmoja anaitwa Luis Campos.
Luis Campos.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Anaitwa Luis Campos. Huyo mwamba ndo kamleta huyu unavomwona Neves, unavomwona Vitinha, unavomwona Ousmane Dembele. Kipindi ambacho PSG wana ugomvi mkubwa sana na Kylian Mbappe. Mbappe anataka kuondoka, wao wanataka kumbakisha. Si ndio Chagamba? Yule mwamba kipindi kile ndo anaingia pale, anaingia PSG. Si unanielewa?
Ndio.
Kipindi anaingia PSG, kazi yake ya kwanza aliwaomba viongozi wa PSG wamsikilize. Umeona, cha kwanza mwacheni kwanza Kylian Mbappe aende.
Mwacheni kijana aondoke.
Cha pili niaminini mimi.
Atatua na pressure.
Na ule mwamba ndo alitengeneza Monaco.
Sijui unanielewa? Monaco unajua huyu huyu ya Kylian Mbappe. Umeona? Ya Ibrahim Bakayoko. Sijui ya Bernardo Silva. Huyu huyu Luis.
Ndo aliyetengeneza.
Huyu huyu mwamba ndo aliitengeneza Chagamba. Shanaelewa? Huo ni mpira. Leo hii tunamjua Luis kupitia nini? Kupitia matokeo.
Ndio.
Tunamjua Luis kupitia nini?
Matokeo.
Kupitia matokeo ya PSG. Anachukua Champions League mbili Na huyu huyu Luis ndio alichukua kombe mbele ya PSG akiwa Monaco.
mfululizo.
Sijui unanielewa?
Yaani Monaco ilichukua kombe
mbele ya PSG.
Yeye akiwa Monaco.
Akiwa technical director.
Bwana we.
Umeona? Wanamchukua PSG baada ya kufeli. Kila mchezaji PSG alikuwepo pale, lakini hawakuwa na mtu sahihi technical director. Wanaenda kumchomoa Luis, wanaenda kumweka pale.
Bwana we.
Wanaenda kumweka PSG.
Yaani siri ya Monaco ni nini?
Kazi yake ya kwanza anamuondoa Mbappe baada ya kumwona mchezaji hayupo tayari. Alafu anaambia viongozi wa PSG, niaminini mimi. Mnachokitaka mimi nitakileta hapa.
Ile pale.
Sijui unanielewa? Anaenda Ureno anachukua vunja kuni anaweka pale. Wakina Neves tunawaona. Ukitaja wanamume watano Ureno maarufu, huyo mwamba kama hujamtaja wewe Ureno uijui.
Awe.
Ukimweka Cristiano Ronaldo sijui Luis Figo sijui Rais, yule mwamba tano bora yupo Luis.
Watu wa mpira.
Huo ndio mchezo wa mpira Chagamba.
Ndio.
Sasa mchezo wa mpira Chagamba, usilazimishe mimi nimtaje mtu fulani. Kwa sababu nishachukua tano lako, nishachukua teni lako, Benjamin Mkapa kiingilio bure, mtaje mtu fulani. Timu haiwezi ikacheza kwa hamasa Chagamba.
Ndio.
Timu inacheza kwa hamasa ya mtu fulani.
Ngoja unamzungumzia nani sasa?
Hebu acha mambo yako bwana,
Kama mtu unamsema hapa.
So mtu namsema. 2024 wale pale Cape Verde sisi tunawafunga.
Piga nje ndani.
Tunapiga nje ndani, lakini Chagamba Cape Verde wale pale zetu tunawashangilia ni Waafrika wenzetu. Tunawashangilia ni Waafrika wenzetu.
Ndio.
Si ndio Chagamba? Lakini Chagamba kitendo tunachokifanya kwa Cape Verde tujiulize sisi hatuwezi.
Hatuwezi, ndio maana hatupo au?
Tunaweza.
Unaweza wapi?
Sasa wewe kama Cape Verde ulikuwa unamchukua 2024 wewe unashindwa nini?
Unashindwa nini Chagamba?
Kama Sasa si mipango mikakati imegoma.
Wewe unashindwa nini? Mipango mikakati ndio upo tayari. Wewe mpira wako unaenda kwa hamasa, mtaje mtu fulani na ahadi. Kwa nini umtaje mtu fulani? Luis nani alikuwa anamtaja? Luis ana Champions League mfululizo, ana ligi za ndani hazijulikani. Luis mwanamume. Leo hii hakuna mshabiki wa PSG anayelazimishwa mtaje Luis. Nitajie mshabiki gani wa PSG analazimishwa mtaje Luis? Wanamtaja wenyewe mashabiki wa PSG.
Kazi imeonekana.
Luis mwanamume. Mashabiki wa Monaco wanamtaja Luis kwa sababu Luis ndo alipeleka Monaco finali ya Champions League ikiwa na Ibrahim Bakayoko mwanamume, Kylian Mbappe, Mona Radamel Falcao. Huyo Luis anaitengeneza Monaco, mwanamume huyo. Bernardo Silva, Luis.
Ngoja bwana, huyu ndugu yako
wa faida, kwa sababu so undugu tu, huyo ndugu yangu wa faida.
Maana kile anachokizungumzia anasema kweli.
Huyo si mtu wa mpira.
Chagamba, si mpira unaonekana bwana.
Mambo ya wazi.
Mpira ni mambo ya wazi na mipango inaonekana. Sio yule buba kama kwetu hapa. Umeona?
Buba.
Kama No, yani buba.
Buba unamaanisha nini? Ghafla.
Ghafla yani vitu vya haraka haraka. Umeona?
Kuna mtu anasema sio buba mchezaji.
Yani mpira siku zote Chagamba unataka mipango. Umeona? Unatoka hapa side A unaenda side B, side C mpaka D.
Hauruki stage.
Hauruki zile stage. Ukiruka stage ni shida. Ndio utakuwa maahadi mengi. Wewe angalia tu mfano mfupi Chagamba.
Ndio.
Kwenye hii finali ya wale watoto wa nani ya Serengeti Boys hao. Baada tu watu kuingilia kati kimetokea nini? Na mwanangu aliongea hapa huyu. Nilimsikiliza, aliongea vitu vya maana na vya msingi, lakini mwisho wa siku leo hii tumepoteza finali ile.
Haya. Amechangia vile ndio.
Tunawashangilia Waafrika wenzetu.
Ndio.
Lakini tunashindwa kujua kama wale wamefanya maandalizi. Tunakubali kitu anachokifanya nani? Cape Verde. Cape Verde anaenda kubisha na bingwa World Cup 2010 ndani ya South Africa.
Nondo zote zikiwemo.
Sijui unanielewa?
Nondo zote zikiwemo pale.
Sijui unanielewa? Huyo huyo Cape Verde anaenda kubisha. Sijui unanielewa? Matuzo yote ya dunia yanaanzia pale Spain. Vilabu vyote vinaoimbwa vya dunia vinaanza pale Spain. Sijui unaelewa? Wachezaji vijana sasa hivi tunawaimba kina Lamine Yamal wapo pale Spain. Cape Verde anaenda kubisha. Wao unavyofikiri kabahatisha yule?
Yule hajabahati.
Cape Verde kaenda kutuonesha Afcon misimu miwili mfululizo kama yeye hajabahatisha. Cape Verde anaenda kufuzu, anaenda kumtoa Simba wa Teranga Kameruni.
We kaa pembeni, mimi niende nikawakilishe.
Kaa pembeni. Yaani hizo hatua zote Cape Verde anakuonesha kama yeye habahatishi. Kajiandaa.
Ndio.
Leo hii Cape Verde wale pale tunawaimba. Tunamsifia kipa Cape Verde. Chagamba nafikiri kakurupuka. Yule mwanamume ana miaka 40 ndio anakuja kupata umaarufu. Mbona jana Jana anapata wafasi watu milioni 2 ndani ya dakika 90.
Jana. Watu hawajui kama anachezea Portugal. Ndani ya siku moja.
Ndani ya dakika 90 anapata wafasi watu milioni 2.
Milioni 2.
Wakati alikuwa na mtu mmoja tu, Miraji mara moja ndio alikuwa mshabiki wake.
Jana baada ya ile kazi
Milioni 2 kaongezeka Chagamba, kaongezeka mzee Masatu, Makawila, mzee Saidi, mzee Chembela wameongezeka mule mule.
anacheza ligi. Yule yuko ligi daraja ya pili Portugal ujue.
Wewe utajua mwenyewe, huo ndio mpira. Yaani ni maandalizi. Yaani Chagamba hapo ndio utajua kama ni maandalizi.
Na yule abaki.
Yule ipo ligi daraja ya pili.
Yule abaki.
Nisikilize, yupo ligi daraja ya pili. Lakini Chagamba kitu alichokifanya jana hajabahatisha, ni maandalizi. Waangalie Cape Verde wanavyopambana. Chagamba watu wanatoka hatua hii wanaenda hatua hii. Hawa wachezaji hawastahili kucheza ligi ya ndani. Tunachukua tunapeleka huku. Huu mchezaji inabidi sasa aje kucheza ndani. Watu wanamfanya mipango imeona ya kumrudisha nyumbani. Ndio ile Cape Verde unaiona. Lakini sisi Chagamba, ushakula teni lako, ushakula dala lako, unalazimishwa mtaje Miraji mara moja. Mpira upo hivyo. Miraji mara moja atatajwa yeye mwenyewe kwa ubora wake.
Akishalifanya jambo.
Akishalifanya jambo leo hii Mtanzania gani asomjua Mbwana Samatta? Lakini hatutaki kukubali njia aliyopita Mbwana Samatta. Hatutaki kukubali kama ilikuwa ina maandalizi.
Kwamba ilikuwa ina maandalizi.
Na watu wa mpira tunajuta Mbwana Samatta kwa nini kachelewa kwenda Kongo. Mayele anajuta kwa nini alichelewa kuja Tanzania.
Watu wakamuona mapema.
Umeona maisha ya mpira hayo? Hayo ndio maandalizi. Mnapishana hivi ndio Cape Verde. Chagamba, hii inawezekana. Ndio maana leo hii Simba na Yanga haiwezekani kwa sababu hawapo tayari kwenda kushindana. Timu ina miaka 90 na miaka 91. Tunagombania robo finali Champions League, ndio mafanikio. Sijui unanielewa? Cape Verde wa World Cup ndio kombe la mwisho kubwa duniani lile.
Yaani hiyo kitoka hapo ndo basi hamna lingine.
Lile ndio kombe la mwisho kubwa duniani. Cape Verde ile pale anang'ara, anaenda kuchukua pointi moja kwa Spain, sio kwa kubahatisha, kwa ubora. Mimi nakaa nyuma na yani mimi nakuvizia. Nakuvizia wewe na kushambulia kwenye kukustukiza. Kilitokea nini? Anapiga on target mwanamume. Anamlaza na kiatu. Gavi anachukua kadi ya njano mbele ya kiungo Cape Verde. Shughuli hiyo jana hiyo.
Yaani mambo yamekuwa magumu.
Unaona unafikiri inabahati?
Mambo yalivyokuwa magumu.
Wewe 16 bora unaingia kwa pointi 3, kelele kibao. Hatulali, hatunywi. Mpira unahitaji hivyo. Mpira unahitaji maandalizi.
Sawa Miraji, hem tuzungumze kwenye nasikia kumbe
Wewe vipi Chagamba? Ndio maana Chagamba, Simba na Yanga ungekuwa tayari inawezekana. Umemwona jana Imam Ashur? Eh? Umeona jana Misri?
kwenye shughuli zake
Umeona Misri au unaona Cape Verde? Umeona Ivory Coast? Eh? Anachukua pointi 3 kwenye kombe la mwisho la ukubwa duniani. Anachukua pointi 3 anaweka kibindoni. Misri anaenda kulazimisha suluhu kwenye taifa la mpira. Tena
Belgium, Belgiji. Timu ya watu wenye mpira, timu ya viwango.
mimi nisitaki kuongea sana Chagamba.
Usiongee sana, tuzungumze Simba. Juzi nasikia mlikuwa mnajiangusha angusha kumbe.
Imam Ashur anacheza wapi?
Pale Afrika pale.
Anacheza Afrika eh? Tunapishana naye Simba na Yanga hapa. Wewe unavyofikiri, unafikiri watu wamebahatisha? Ni maandalizi Chagamba.
Sawa.
Simba na Yanga inawezekana kucheza fainali na kuchukua kombe la Afrika. Kila siku Chagamba tunasema sisi hatuwezi bei kubwa. Alafu Chagamba tunasema Benjamin Mkapa toki mtu. Mwaka huu wetu. Mwaka huu wenu una mchezaji unaomlipa hata milioni 80. Wewe unavyofikiri yale makombe yanakuja tu.
Tuna benchi la ufundi lakini nani kamati ya ufundi.
Chani mambo yenu. Leo hii Cape Verde balaa, tumepata bonge la gemu. Si ulikuwa unamgaragaza hapa wewe.
Kila siku.
Cape Verde tulikuwa tunapiga nje ndani tunalamba kama asali ya nyuki wadogo. Tam. Au sio Cape Verde hao?
Ndio.
Si hao.
Ndio.
Watu wamerudi chini.
Wakasema tunafanyaje?
1 2 3 4 5. Wameenda kutufundisha Afcon lakini sisi hatujifunzi.
Miraji, timu yako sasa Simba imeanza kuwavutia watu wengi sasa hivi duniani hapa.
Wewe Chagamba, kwenye maisha yako yote Chagamba, usipende kumwamini mtu muongo na usipende kumsikiliza mtu muongo.
Kwa nini?
Ukimwona mtu yote anamwamini mtu muongo, basi Chagamba huyo bado hajaijua dunia.
Kivipi?
Ukimsikiliza mtu muongo, mtu muongo siku zote Chagamba na maslahi yake.
Aha.
Hey!
Ana maslahi.
Yaani kama sisi tulikubali mchambuzi fulani mtu muongo, hajawahi kuongeaga ukweli kwetu sisi. Mona hata kama kitu ni cha kweli, kiwe kizuri kitu kibaya. Mona kibaya anakifanya kibaya zaidi, kizuri anakifanya kibaya. Leo hii ukimwona kageuka, anafanya 1 2 3, mpe muda.
Mpe muda.
Mpe muda. Kuna kitu kacheleweshewa hapo.
Kwani sikasema ukweli?
Kuna kitu kimechelewa kwake. Mimi sinavyokuambia. Kuna kitu kimechelewa kwake. Kuna mchambuzi mmoja aliongeaga kuhusu Allan Okello, kuhusu usajili wa Yanga wa dirisha dogo akina Allan Okello kipindi hiko Yanga ametoka Champions League.
Ndio.
Leo hii ndo anaongoza kumsifia Allan Okello.
Aliongeaje wakati ana?
Alisema Allan Okello sio mchezaji wa kuchezea Yanga. Sio, unaelewa?
Ndio.
Wakina Max Nzengeli wale shughuli imeisha. Sasa msikilize leo hii. Allan Okello kageuka Yami Lama. Sasa yule kuna maslahi yake alikuwa anayasikilizia. Hey, mbona simami kwenye msimamo wake kusema Allan Okello ni miayusho?
Na sasa si mchezaji kamthibitisha tofauti.
Simama kama Haji Manara. Yaani mimi namkubali Haji Manara. Neno alilolitoa mbele ya timu yake feki Yanga. Sijui unanielewa?
Mbele ile feki kwake yule mnyama bwana, acha mambo yako.
Chini yake fake. Sawa.
Maneno aliyotoa Haji Manara, mona mbele, mona ya kuzungumzia usajili wa Yanga hajabadilisha hata moja.
Kapita nao vile vile.
Allan Okello anafanya vizuri, anakuambia subiri Champions League.
Yeye anabaki pale pale.
Mimi sibabaiki kwa kufunga kwa ligi kwa sababu ligi anaijua. Subiri Champions League afanye hivi. Afu uone kama mimi nitamkataa Allan Okello.
Nasikia siku hizi mna tabia kujiangusha angusha wachezaji wa Simba.
Wewe unataka kumwamini mtu mwongo? Usimwamini mtu mwongo hata kama akiongea ukweli.
Yaani kwamba akiniambia sasa hivi asubuhi nitoke nje.
Yaani kwenye maisha mtu muongo usimwamini hata kama akiongea ukweli. Yaani upo nje jua unaliona, ile akikwambia bwana mchana kataa.
Nenda kwanza kashuhudie.
Wewe aushuhudie nini wakati jua unaliona? Ila mkatalie.
Kama so mchana.
Sio kweli. Mtu muongo hata akiongea ukweli usimwamini.
Ai. Sawa Miraji.
Ana mambo yake.
Mechi zinazofuata za ligi kuu, Young African anakwenda kumenyana na Fountain Gate.
Ndio.
Wewe dhidi ya Mbeya City.
Hiyo ndio mechi ngumu sasa.
Kwa nini?
Mechi ngumu sana. Mbeya City anachezaga vizuri sana akiwa kwao, alafu akicheza na timu zilizomzidi. Anacheza vizuri sana, hasa akicheza na Simba, akicheza na Yanga, akicheza na Azam. Anacheza vizuri sana. Sana. Sio unanielewa? Kama anakupa bato anakupa bato kweli. Kama anakupa nguvu anakupa nguvu kweli. Kama anakupa mbinu anakupa mbinu kweli.
Yule ndo aliyemuondoa Romain Folz, kama unakumbuka.
Sijui unanielewa.
Yule ndo alimuondoa kwa sababu kelele zilianzia pale.
Of course kelele zilianzia pale, lakini sio akumuondoa yeye. Sisi tumeondolewa na wale jamaa Malawi wale.
Basi Romain Folz mmemuondoa wenyewe basi. Miraji, kule Young African alipata sare
Wapi?
kwa Mbeya City.
Si ndio maana nikakwambia kelele za Roman zilianza pale. Alafu Mwamba akaenda kukumbusha ile mechi yake ya mwisho ambayo ndio ilienda kumpa kadi nyekundu ya moja kwa moja.
Akiwa kwenye basi.
Akiwa kwenye basi.
Yaani unapewa thank you kwenye basi.
Sijui unanielewa.
Hujafika mjini.
Kwa hiyo kule ilianza sababu. Alafu kuna baadhi ya michezo akapewa. Ila wale wa Malawi ndio walichukua kadi nyekundu moja kwa moja. Sijui unanielewa.
Mnaenda nyie sasa.
Tunakwenda sisi. Tunajua ni mchezo mgumu, ndio maana jana nikakumbusha.
Timu ya basi.
Wachezaji wanatakiwa wapambane zaidi ya kupambana. Viongozi wapambane nje ya uwanja zaidi ya kupambana nje ya uwanja. Sijui unanielewa Chagamba. Kama tunahitaji kushinda michezo yetu yote, basi kila mchezo tucheze zaidi ya mchezo ulioisha. Tutashinda michezo. Lakini tukiwa chini, Chagamba, tunaweza kumkabidhi Yanga kombe michezo ikiwa bado miwili ligi kuisha.
Yaani nyinyi mnacheza nyie mnamkabidhi mwingine.
Yaani ligi bado michezo miwili kuisha, tukamkabidhi Yanga kombe.
Sawa sawa. La Miraji, tuzungumze mchezo kati ya Fountain Gate akimkaribisha Young African. Mara ya mwisho nakumbuka Fountain Gate mlivyoenda kwao kule msimu uliopita ule. Mliambulia sare. Hivi ni msimu uliopita ndio kijana alijitia chuma mwenyewe.
Msimu uliopita Ladack Chasambi. Wewe sio kweli wewe.
Sio kweli nini?
Kakosa goli mbili pale.
Nani? Yanga eh?
Huyo Fountain Gate.
So Yanga apige
Pale Sheikh Amri Abeid kapigwa goli ndogo mbili, meza hii. Afu itunze, meza afu itunze.
Pale Arusha pale. Kapigwa goli ndogo.
Mbili.
Kwa nini?
Hana uwezo wa kumzuia Yanga.
Hana.
Hana.
Sasa
Yanga amekasirika. Yanga amekasirika. Anataka kuchukua ubingwa kwa michezo yote iliyobaki kushinda.
yani hataki hata ku
Hataki ni kuchukua ubingwa kwa wingi wa magoli. Kwa sababu anaweza akasuluhu michezo iliyobaki akashinda, alafu sisi tukashinda yote, sisi tunahesabiana magoli, yeye pressure hiyo haitaki. Hizi pointi mbili, kama wewe unashinda michezo yako yote, yeye anashinda michezo yake yote.
Na mimi nishinde ya kwangu yote.
Uwezo huo anao. Yanga alishacheza michezo 9, akachukua ligi kwa pointi moja.
9.
Michezo 9. 9.
Pointi imeshikiliwa pale pale.
Pointi moja. Wewe rudi nyuma, rudi nyuma kwenye kumbukumbu za Yanga. Michezo 9 itakuwa mitano.
Yaani imeshikiliwa moja pale pale.
Sasa hivi shabaki 4. Pointi moja michezo 9. Na katika michezo 9 alikuwa na michezo 5 ugenini.
5 ugenini.
5 ugenini.
Akafumua yote.
Kamanua yote.
Ndio maana kumbe una matumaini.
Ndio itakuwa. Mimi nasubiri kadari ya Mungu. Naona timu yangu inapambana, sikatai. Kiwango mona cha dirisha dogo ndio tumepata mafanikio. Mpaka sasa ligi ina ladha. Mona mshindi namba 1 namba 2 kuna ladha.
Mnamchelewesha bingwa.
Hii ujue usajili wa dirisha dogo.
Ni kweli?
Lakini Chagamba sisi mistake mikubwa tulifanya dirisha kubwa. Dirisha kubwa Chagamba sisi ndio tumedondosha pointi nyingi. Azam katuchukua.
Kuliko hii ndio
Tumelazimishwa suluhu na Mtibwa Sugar. Tumelazimishwa suluhu na Yanga. Pointi ngapi hizo?
hizo 6 zimepotea.
Sasa pointi 6 Yanga anatuongoza kwa pointi ngapi?
Mkaja mkavaa TRA tena.
Haya, tungesuluhu na Azam. Alafu tungemfunga Mtibwa, nani anaongoza ligi?
Nyie hapa.
Sasa
Hizo hesabu sasa zishapita.
hizo hesabu Chagamba, dirisha dogo zilikuwa zinawezekana kwa moto huu. Angalia suluhu za dirisha dogo.
TRA, Yanga, Azam.
Angalia TRA ile mechi ilivyokuwa, angalia Yanga, Azam pale Arajiga hataki. Yanga mwenyewe mona bwana Mwinchui na mwenzake hawataki.
Unalazimishwa.
Kaka yako anakucheza.
Unalazimishwa ile. Lakini moto unauona. Lakini Chagamba ukiangalia raundi ya kwanza dirisha kubwa. Chagamba Azam katupiga kihalali.
Tena kihalali kabisa.
Mtibwa anatulazimisha suluhu kihalali.
Ndio.
Sasa unakataa nini?
Timu haiendi mbele.
Lakini ukija kuangalia suluhu, umeona za dirisha dogo, suluhu ya halali ni ile ya wapi? Ya Arusha na TRA.
Ya Arusha, TRA.
Ndio maana ilikuwa haina kelele ingawa ina maumivu.
Ile ya Yanga ina sio halali.
Sasa wewe goli la sema ni mwalimu lile sio halali.
La ligi hapa Meja Jenerali Samuyo.
Ya?
Samuyo.
Samuyo ile.
Ile halali.
Ile halali.
Ile halali.
Ile yenyewe.
Ile yenyewe.
Tena ulikosa kosa wewe.
Ile yenyewe.
Ile ulikosa kosa.
Ile yenyewe Chagamba.
Sawa, Miraji.
Ile mimi sina shaka nayo.
Ya JKT.
Ile sina shaka nayo.
Ile ya Zanzibar ile ndo.
Ya?
Ile ya Zanzibar ndo itaki.
Ile ya Zanzibar ile Samjo ile sio kweli.
Miraji, tumalize, mvua imezidi sasa.
Ndio.
Tumalize Miraji, tumalize.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, familia mawe yapo mengi ila mvua imetuzidi. Jamani, mchango unaendelea. Namba ya mchango 0769 43 49 67. Kwa watu wa Ulaya, Asia, Afrika, nchi za jirani, hiyo ni M-Pesa.
Nyumbani ni Vodacom.
Hapa mtaani Vodacom. Jamani, kwenye michango ya kupeleka chochote kitu bado tupo chini. Swala la kodi tumelimaliza. Insha Allah kesho Chagamba atapeleka mzigo.
Tunaondoka wote.
Insha Allah. Mimi nina mambo mengi Chagamba, ratiba inanibana kesho.
Sawa, shukrani sana kwa kutufuatilia.